Utakubaliana nami kwamba miongoni mwa taarifa kubwa ambayo imeweza kuteka kwa Tanzania na hasa kwa ulimwengu wa soka kwa sasa, ikiwa ni kote vyombo vyote vimezungumza taarifa moja. Namzungumzia Mbwana Ally Samatta, miongoni mwa wachezaji wa Tanzania, captain ambaye ameiongoza timu ya Tanzania kwenye michezo kadhaa. Awali alianzia Jang'ombe na baadhi ya timu zingine mbalimbali, lakini pia amechezea Simba Sports Club, akacheza TP Mazembe Englebert kule DR Congo, na baadaye akatua KRC Genk. Sasa inatajwa imebaki ni vipimo ambavyo vinafanyika hii leo, na baada ya hapo anajiunga na klabu ya Aston Villa inayoshika nafasi ya 18 kunako msimamo wa ligi kuu nchini Uingereza, ambako English Premier League. Klabu ya Aston Villa ya England imekubaliana na kila kitu na mshambuliaji wa KRC Genk Mbwana Ally Samatta. Samatta ni nahodha wa timu ya taifa Tanzania, na hii leo anatarajiwa kusafiri pia kutoka Düsseldorf nchini Ujerumani kwenda Birmingham, England na kwa ajili ya vipimo. Baada ya vipimo kukamilika, litafuata swala la usajili wake. Huenda kila kitu kikakamilika hii leo. Dau limeelezwa kuwa ni pauni milioni 9 hadi 10. Kabla hapo ilielezwa kuwa Samatta angetua Norwich City au Newcastle. Hata hivyo, Aston Villa imeibuka na kumchangamkia pia. Kama atamalizana nao Aston Villa, Samatta atakuwa mchezaji wa kwanza Tanzania kucheza soka la kulipwa ligi ya England. Alianza kucheza nje ya Tanzania alipojiunga na TP Mazembe akitokea Simba na kuchezea kwa mafanikio makubwa hadi alipoamua kutoka nje ya bara la Afrika na akajiunga na KRC Genk ambaye ilimwezesha kucheza Euro ama Europa League, na baada hapo alicheza ligi ya mabingwa barani Ulaya. Moja kati pia ya taarifa ndio kuambia ilikuwa ni kubwa sana ni pamoja na hii ya Mbwana Ally Samatta, lakini pia kupitia hivyo ni kwa umezungumza watu mbalimbali akiwemo Haji Sunday Manara, ofisa habari wa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambako ameweka picha ya Mbwana Ally Samatta akiwa imeandikwa Mbwana Samatta akiwa amevalia jezi ya Aston Villa na kuandika maneno haya na nukuu hapa: weka mikono yako Mungu kwa ndugu yetu, hili dili lifanikiwe, na wengine fasta tuhamie Aston Villa, tumeshachoshwa na vitimbi vya Ole. Akimention hapa Samagol. Ikumbukwe kwamba Haji Sunday Manara ni shabiki lialia wa Manchester United kwa upande wa England, na hili ambalo amelionyesha hapa na kulidhihirisha ni kwamba endapo Mbwana Ally Samatta atamalizana hii leo na klabu ya Aston Villa, basi rasmi atahamia huko kuweza kushabikia na itakuwa miongoni mwa klabu zake ambazo atashabikia sasa na kuachana na Manchester United ambayo imekuwa haina mwendelezo mzuri sana kwa siku za hivi karibuni katika matokeo yake, licha ya kupata ushindi dhidi ya Wolverhampton ama Wolverhampton, ni kwamba bado wameonekana kutokuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo, lakini mengine mbalimbali ikiwa ndio ambayo yanaendelea, ikiwa ni pamoja na taarifa mbalimbali kuendana na kile ambacho kimeweza kuwepo, ikiwa ni pamoja na mazingira ambayo yamewezesha haya kuwezekana, ikiwa ni pamoja na sasa ni rasmi kwamba Mbwana Ally Samatta dili lake laweza hii leo tukatangaziwa mengine mapya na tukaonyeshwa amekabidhiwa jezi nambari ngapi, kwa sababu tayari yuko njiani akiwa anasafiri kuelekea kule Uingereza akitokea Ujerumani, ambako haijafahamika kwamba alikuwa anafanya nini Ujerumani, lakini kila kitu kimeshakamilika kwa masuala ya fedha, imebaki tu vipimo, na baada ya hapo tutashuhudia kabidhiwa jezi na Aston Villa ambayo nimekuambia inakamata nafasi ya 18 ikiwa na pointi zake 21. Kwa hiyo atakuwa na kazi kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba inasua klabu ya Aston Villa katika nafasi hizo, lakini pia kuweza kupambana pia kuitengenezea kuendelea kusalia kunako ligi kuu Uingereza. Mshambuliaji wa KRC Genk Mbwana Ally Samatta, kama alivyokueleza ni kwamba Aston Villa wamemalizana naye kila kitu, na taarifa kutoka Ubelgiji ni kwamba mtandao wa Hill umeripoti klabu ya Aston Villa wamemalizana na kumnasa mshambuliaji huyo nahodha wa Tanzania kwa dau la euro milioni 9 zinazokadiriwa pia kufika 10, ambako ni sawa na pound milioni 8.54, yani 54. Taarifa ambazo zimeelezwa, Samatta amefanya mazoezi ya mwisho KRC Genk kabla ya kuondoka, wakati ambao timu hiyo inafahamu kwamba nyota wake huyo ataondoka kwenye dirisha dogo la usajili barani Ulaya. Upande wa Aston Villa unatajwa kuhitaji huduma ya Samatta kutokana na mshambuliaji wake Brazil Wesley Morrison Kuumia na atakosekana msimu mzima wa ligi. Kocha wa Aston Villa Dan Smith ameshabariki usajili wa Samatta kama mchezaji sahihi wa kuziba nafasi ya Morrison, ikiwa ni pamoja na kwenda kuongeza ufanisi eneo la ushambuliaji ili kujinusuru kushuka daraja, ambayo mpaka sasa wana hali mbaya kama nilivyokuambia, wakiwa nafasi tatu za mwisho, wakiwa wanabuzamikia nafasi zile tatu za mwisho ndiko waliko. Kwa ujumla, Samatta akiwa na Genk ameifungia timu hiyo jumla ya mabao 76, asisti 20 kwenye mechi 192 alizochezea, ikiwamo kuisaidia pia kubeba taji la ligi kuu huko nchini Ubelgiji, ikiwa ni moja kati ya mafanikio makubwa ambayo amefanikiwa kuyapata akiwa na klabu hiyo ya KRC Genk kwa mafanikio makubwa tangu kuweza kutoka TP Mazembe Englebert, ambako aliweza pia kuitumikia kwa mafanikio makubwa akitokea na klabu ya Simba Sports Club ambayo imekuwa miongoni mwa klabu zenye desturi nzuri sana hapa nchini, kwa ambazo zinahakikisha kwamba mchezaji atakapohitaji nafasi ya kwenda kutumika klabu nyingine kwa mara kadhaa, ama anapata nafasi, wanapopata yale maslahi ambayo wao wameyalengia, mara kadhaa wamekuwa wanamwachia mchezaji bila vikwazo vya aina yeyote ile. Lakini pia hilo huenda likawa limethibitishwa pia na hichi ambacho kilifanywa kwa Mbwana Ali Samatta kuweza kuondoka na kwenda kujiunga na TP Mazembe, ambako sasa pia anapata uhuru na ahueni ya kuweza kufanya ambacho anakiona ni sahihi kuendana na namna ambavyo ofa zitaendelea kuja na mengine mbalimbali. Lakini kwa kuthibitisha hilo pia kupitia akaunti za Instagram na Twitter za Aston Villa wamekuwa wakiposti picha za Mbwana Ali Samatta wakiwish kuweza kukutana naye, lakini pia kuweza kumpokea, na kama ambavyo nilikwambia yuko kwenye ndege sasa akisafiri kuelekea kule England ambako ataenda kukamilisha dili hilo kama ambavyo nimeweza kukujuza kinaga ubaga. Natamani pia kuona ama kuchambua kwa kiasi kikubwa kuhusiana na namna ambavyo Mbwana Ali Samatta anafanikiwa kuondoka KRC Genk na kwenda kujiunga na Aston Villa ambayo imekuwa na mazingira ambayo bado unaweza ukasema sio sahihi, lakini kiasi kikubwa mapambano yakifanyika vizuri huenda tukashuhudia moja kati ya kitu kizuri, ikiwa ni pamoja na nguvu kubwa ambayo huenda akaitumia katika kuhakikisha kwamba anaibakisha klabu hiyo ambayo imempa thamani ya kuweza kuichezea ligi kuu nchini Uingereza, ambako kwa kiasi kikubwa kama umetazama msimamo vizuri wa kule Uingereza unaweza ukaona tofauti kidogo ya namna yanachokizungumza na ule uhalisia wa kile ambacho kimeweza kumtokea. Namzungumzia Mbwana Ali Samatta, kitu ambacho pia msimamo unatuonyesha kwamba Aston Villa wanashika nafasi ya 18 wakiwa wamecheza michezo yao 22 wakiwa na pointi 21, lakini wanaowafuatia kutoka hapo ni Bournemouth ambao wamecheza michezo 22 wana pointi 20. Norwich City wamecheza michezo 22 wana alama 14, lakini kinara ni Liverpool ambao amecheza michezo 21 ana pointi 61. Manchester City mwenyewe amecheza michezo 22 ana pointi 47. Leicester City yeye amecheza michezo 22 ana pointi 45. Chelsea mwenyewe amecheza michezo 22 nafasi ya 4 akiwa na alama 39. Manchester United yuko nafasi ya 5 akiwa amecheza michezo 22 akiwa na alama 34. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo shughuli imeweza kuendelea kuwa na imekuwa ni faida kubwa sana pia kwa Mbwana Ali Samatta na taifa la Tanzania ambalo macho na masikio yao yanatamani tu kusikia kuhusiana na tamko ambalo litakuwa ni la mwisho la kuweza kumpokea pale Aston Villa, ambako kupokelewa kwake ni vipimo ambavyo vitafanyika kuweza kuhakiki afya yake kama ni timamu ama la. Yote haya yanafanyika wakati huu ambao yupo tayari, na niseme ni muda mchache kutoka sasa atatua kuweza kufanya marekebisho, lakini pia kufanya kile ambacho huenda kikawa sahihi kuendana na matakwa na lengo ambalo wao wanaona lafaa zaidi kuweza kulitumia ama kwa kumsajilia Mbwana Ali Samatta ambaye kwa hapa Tanzania wako wengi ambao wameweza kumzungumzia, akiwemo baadhi ya wadau wanaomwisho, akiwemo wachambuzi wa soka, wasemaji kama ulivyomsikia Haji Sunday Manara akiweka bayana ama akizungumza ama akiandika kile alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka na mtangazaji, lakini pia mwandishi wa gazeti la Mwanasport, lakini mtangazaji kutokea Wasafi FM 88.9, ni kwamba Ameandika bye bye Genk, Popa Tanzania wa kwanza kucheza EPL, nauza jezi za Aston Villa, wadau sama goli, support yenu please. Haya ndio ambayo ameweza kuiandika Edo Kumwembe Mwamba mwenyewe ambaye ni mchambuzi wa soka kwa mara kadhaa na mengine mbalimbali, akidai kwamba shughuli imeendelea kuwa hivyo. Lakini kumekuwa pia na mwendelezo wa baadhi ya taarifa mbalimbali zikikosoa kuhusiana na kile ambacho kina wachezaji kama kina Kichuya ameweza kukifanya, ikiwa ni pamoja na kutoka nje ya Tanzania, lakini tena unarejea tena kwenye klabu ile ile, na ndio maana anasema kwamba mambo haya tuachie kina Samatta na kina Msuva ambao kwa kiasi kikubwa wameanza kupambana na soko la ulimwengu, ulimwengu umeanza kuwajua na huenda sasa wakaendelea kuleta ushindani mkubwa zaidi kutokana na kipaji chao, uwezo wanaoonyesha wakiwa uwanjani. Naamini wakiondoa kiburi na mengine mbalimbali wakaonesha soka, basi huenda wakafika mbali zaidi na mengine mbali mbali. Na mimi una mchango wako ama maoni yako kuhusiana na taarifa hii, na mimi niko tayari kuweza kuyasoma kama ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika. Lakini kubwa zaidi jingine, una nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya Dream Online TV kwa kutengeneza mazingira sahihi na salama ya watu wako, lakini pia watu ambao wanakuzunguka na wanataka kushare nao taarifa na unaona ni kuna ugumu, basi hakikisha unatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuwakaribisha, kuhakikisha kwamba una subscribe. Lakini kama wewe tayari umeshakwisha kusubscribe, nikwambie nashukuru sana kwa nafasi hiyo ambayo umeweza kutupa ya kuhakikisha kwamba umetutengenezea mazingira mazuri pia ya kuwa miongoni mwa watu wako wa muhimu wa kukupa taarifa hizi za kimichezo hapa nyumbani Tanzania. Mahususi kabisa tumekuwa tukikuchambulia kwa kina, naamini una enjoy sana taarifa zetu kwa uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa ndani kuhusiana na kile ambacho zimeendelea kuchukua nafasi, ikiwa ni pamoja na details mbalimbali zenye maelezo, lakini pia ambazo zimeweza kujiri kama ambavyo tumechukua. Edo Kumwembe amezungumza kidogo, amezungumza pia hapa Haji Sunday Manara kwa upande wa wadau ambao wanalijua soka na kulipenda soka. Kwa hiyo wengi wetu tunasubiri kuona dili likiwa limekamilika, na hivi ndivyo ambavyo tunaweza tukasema kwamba mafanikio makubwa kwa Tanzania sasa yameanza kuonekana kwenye upande wa soka na mengine mbali mbali. Kubwa jingine, ungana nami baadaye katika taarifa nyingine ya mwendelezo hapa tunakoishia, kwa sababu zipo taarifa nyingi mbalimbali, lakini swala ni muda tu kwamba subiri zaja, nikwambie muda mchache ujao pia utapata taarifa nyingine baada ya kuweza kuhakikisha kwamba hii nayo ni miongoni mwa taarifa ambayo imekufikia na kuwafikia wengine ambao wanatamani kuzipata taarifa lakini hawafahamu wazipatie wapi.